You shall begin to see what the Lord has in store for you.
God preserves faithful people.
If you do this, your life will turn around.
When God blesses you, the world will begin to be mesmerized by what the Lord is doing in your life. Father, I pray, release the grace of being faithful in this commission.
Nataka tuangalie madhara. Tuangalie madhara ya kuwa nje ya mapenzi ya Mungu, consequences of being outside the will of God. Tuangalie madhara kwa sababu kuna hatari. Kuna hatari ya mtu anapoamua, iwe ni kwa hiari yake ama ni shetani ama ni mazingira ama ni jumuiya imekusukuma ukae nje ya mapenzi ya Mungu, kuna madhara yake. Na ninapenda niwaonyeshe baadhi ya hayo madhara nikimwamini Mungu kwamba atatusaidia, kwa sababu niliwaambieni kwamba maendeleo yako, mafanikio ya mwanadamu yeyote yanategemea namna unavyokaa vizuri na Mungu. Na Mungu akiwa upande wako, maandiko yanasema hamna kitakachokuwa kinyume na wewe. Kwa hivyo ni muhimu uhakikishe katika mambo unayofanya wewe uko vizuri na Mungu, you are in harmony with God. Ni muhimu sana kuhakikisha unafuatilia hayo mambo. Tuanze kwa kuangalia kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 2. Kitabu cha Waebrania 2 na huo mstari wa 2. Maandiko yanasema, ikiwa neno lililonenwa na malaika lilisimama imara, na kila uasi na kutotii huvuta adhabu ama yes, reward, a just recompense of reward. For if the word spoken by angels was steadfast, and every transgression and disobedience received a just recompense of reward, how shall we escape? Manake maandiko yanasema kwamba malaika waliponena, lile neno lilisimama imara, na liliposimama imara ikawa kwamba kila uasi, kila kutotii hakukuachwa bure. Kuna madhara ama kuna adhabu ya kutotii. Na ni muhimu tukumbuke kwamba Mungu wetu anatuangalia siku zote, anatuelewa siku zote. Sasa ikiwa kuna adhabu ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ikiwa kuna adhabu ya kutotii, basi lazima tujiandae. Na ndio maana kila mara unapogundua kwamba umepotoka nje ya mapenzi ya Mungu, ni muhimu sana kuhakikisha unatubu. Unatubu. Repentance is the cure for reconciliation. Kila wakati unajikuta umeenda ndivyo sivyo, toba ndo inakurejesha, ndo inakupatanisha na Mungu. Unatubu halafu unamuomba Mungu rehema. Because I told you the mercies of God correct our messes. Wakati unaendelea kuomba rehema za Mungu, Mungu anakurejesha na anarekebisha kitu ambacho kilikuwa kimeenda ndivyo sivyo. Napenda nikuonyeshe athari tano au madhara matano angalau ambayo yanamfuata mtu ambaye ameondoka kwenye mapenzi ya Mungu. Na labda ninapofundisha haya mambo unaweza ukajikuta tayari yameshaanza kutokea katika maisha yako, kwa sababu umekuwa ukifanya mambo kichwa kichwa, umekuwa ukifanya mambo unavyotaka, haujakuwa ukiongozwa na neno, haujakuwa ukimsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia kitu gani, umekuwa ukifanya mambo hovyo, na kwa sababu hiyo umepotoka katika mapenzi ya Mungu, na kuna athari ambazo zinakufuata. Nataka uangalie haya mambo, ujilinganishe, ujipime, na ukishagundua kwamba unateseka athari ya kutoka nje ya mapenzi ya Mungu. Wapendwa, Yona alipogundua mateso anayopitia ni kwa sababu ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Maandiko anasema aliomba akiwa kwenye tumbo la samaki, na Bwana akamsikia na akamtoa kwenye tumbo ya samaki na akamweka ufukweni mwa bahari. Manake ni kwamba popote ulipo, licha ya matatizo uliojiletea, ukitubu, Mungu hana shida kubadilisha hali yako. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo tuangalie kitu cha kwanza, athari ya kwanza ambayo inafuatana na mtu ambaye amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tuangalie madhara.
Athari ya kwanza inayomsibu mtu ambaye amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu ni kitu tunaita hasara ya rasilimali, loss of resources. Loss of resources. Manake kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kuna gharama kubwa sana. Kuna gharama kubwa mno ambayo utabidi ulipe kwa sababu ya kupuuza mapenzi ya Mungu. Maandiko yanaonyesha mara kwa mara. Kwa mfano, unapoangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8, huo mstari wa 10 ukiendelea hadi mstari wa 19, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa 10 hadi huo wa 19. Wakati huu ni wakati Israeli wameangalia Nabii Samueli, wameona amezeeka, na baada ya kuona amezeeka wakamwambia kwamba watoto wake hawafuati njia zake. Wakamwambia, tunaomba utuinulie mfalme kama majirani zetu atakayetuongoza katika vita. Samueli akawaambia hapana, kwa sababu tayari ninyi mko na mfalme anayeitwa Mungu. Yeye ndiye mfalme wenu, na hamwezi mkataka mfanane na majirani, kwa sababu mfalme wenu haonekani wazi wazi, lakini nguvu zake zinawafuata siku zote. Biblia inasema wale wana wa Israeli wakazidi kumgombeza Samueli na kusisitiza hadi Mungu akamwambia watii vile wanavyokuambia, kwa sababu sio wewe wanaikataa, ni mimi wanayenikataa. Maanake Waisraeli wote wameungana kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kanisa nzima kama hili linaweza likaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtu binafsi anaweza kaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Familia kama familia inaweza ikaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa habari hii, Israeli yote walienda kinyume na mapenzi ya Mungu isipokuwa Samueli. Mungu akamwambia wafanyie vile wanavyotaka, ila uwaonyeshe athari, uwaonyeshe mateso watakayoyapata kwa ajili ya uamuzi wa kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Biblia ukisoma pale utasikia Samueli anawaambia mambo yatakayofuata mfalme. Huo mstari wa 10 Biblia inasema kwamba atachukua watoto wenu, atawapatia kazi, wengine waendeshe farasi, wengine watakuwa ndio wanatembea mbele ya zile farasi. Mstari wa 12 anasema kwamba atachukua wengine na kuwafanya maakida wa maelfu, wengine maakida wa 50, wengine watakuwa wao ndio wanalima shamba zake, wengine watakuwa ndio wanatumika kama wanajeshi wakati wa vita na kadhalika na kadhalika. Mstari wa 13 anawaambia atachukua mabinti zenu na kuwafanya wawe wapishi, wengine wafanya wake zake. Akawapatia athari ambazo zitaendana na uamuzi wao. Matokeo yake ni kwamba mtaishia kuwa mnalipa ushuru, atawatumikisha, atawatesa wote. Akisema kitu mtakuwa mnafanya, ikiwa kinawafurahisha ama kiwafurahishi. Israeli licha kuambiwa madhara hawakuacha, walisema tunahitaji mfalme, na hapo ndipo Sauli akainuliwa kama mfalme, sio kwa mapenzi ya Mungu bali kwa mapenzi ya wana wa Israeli. Kuna vitu yamkini unavyo, sio kwa sababu Mungu alitaka, wewe ulisisitiza. Wewe ulisisitiza, you need them, you insisted, and God decided not to strive with you again. Na uliposisitiza, Mungu amekuachia. Sasa una madhara, na ndio maana nimekwambia athari ya kwanza ni kwamba wewe utakuta unapoteza rasilimali. Waisraeli wamefanya uamuzi, ghafla mabinti zao wametumikishwa. Wamefanya uamuzi, watoto wao wamefanywa wanajeshi, wamefanywa wakulima, wameanza kutumia miwa ndivyo sivyo, kwa sababu ya kutoka nje ya mapenzi ya Mungu. Hakuna mfano mzuri unaoonyesha hasara ya kuondoka nje ya mapenzi ya Mungu kama ule mfano wa Yona anapoambiwa kitabu cha Yona 1 na mstari wa 2, Mungu anamwambia inuka, nenda katika mji wa Ninawi, halafu uambie watubu, kwa sababu wasipotubu nitawahukumu. Yona anakataa. Badala yake Biblia inasema anaenda bandarini, analipa nauli kwenye meli, anaamua yeye ataenda Tarshishi.
Anapoelekea kule, Biblia inasema Mungu akakasirika, akatuma tufani baharini ambayo iliwayumbisha nusu wafe. Wakafanya uamuzi watajiokoa namna gani. Ile meli ilikuwa ina vitu imebeba, ilikuwa na ngano, ilikuwa na vitu vya thamani. Biblia inasema wakavichukua hivyo vya thamani ili wafanye meli iwe nyepesi, wakavitupa vyote baharini kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ameamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Napenda unisikilize mpendwa, hauwezi ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu ukategemea mambo yako yawe shwari. Haiwezekani ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na wengi wetu tunajua what we need to do. Tunafahamu kama ni mke unatakiwa ukae namna gani, kama ni mume unatakiwa ukae namna gani, kama ni mtumishi kanisani, wewe ni mtendakazi, kama ni mtoto, unajua kwa mujibu wa Biblia vile unavyotakiwa. Lakini mara kwa mara unakuta tunapenda kufanya vile tunavyotamani wenyewe. Hatutaki kuzingatia maagizo ya Biblia, hatutaki kufuatilia maagizo ya mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mara nyingi tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Napenda uangalie hii mifano miwili nimewapatia na ujue utapoteza rasilimali. You will lose resources. Wapo watu wamepoteza kazi kwa ajili walikaa nje ya mapenzi ya Mungu. Wapo watu wamepoteza ndoa kwa sababu walikaa nje ya mapenzi ya Mungu. Wapo watu wamepoteza fedha za kutosha kwa ajili ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Haiwezekani ukawa unaishi unavyotaka ili hali umeokoka, kwa sababu wakati uliokoka manake ulichukua bwana mwingine awe juu yako, anatoa maagizo na wewe unayatii. Hauwezi ukasema uliokoka kivyako, madam sio wewe uliyejiokoa. Hauna usemi wa mwisho kuhusiana na maisha yako. Sema amen. Kwa hivyo angalia hasara hasara ambazo zimekufuata. Angalia zile gharama, unatuweka so much strength, so much effort, lakini matokeo yanakuwa duni. Gundua kuna kitu hakijakaa vizuri na uanze kurudi into the center of the will of God. Yohana wakati alipoona vitu vinatupwa wala haikumsumbua. Kuna watu wengine ambao ni jeuri, tunasema wakorofi, stubborn people. They are stubborn in their rebellion. Biblia inaonyesha Yona alipoona wanatupa zile vitu, yeye alishuka. Nafikiri ile meli ilikuwa ya ghorofa. Yeye Biblia inasema alishuka kule chini akaenda kulala. Hasara iendelee. I tell you, when you discover God is rebuking you, stop rebelling. Mapema mapema wewe kubali. Biblia inasema walitupa vitu vyote, halafu wakashindwa tufanyeje? Bado tufani inatishia kuwaua. Ndio wakasema wapige kura, waangalie ni nani huyo ambaye amesababisha matatizo. Na ile kura ikamwangukia Yona. Walipogundua ni yeye na alinyamaza, akaruhusu hasara, walishika mtoto wa watu wakasema 1 2 3, wakamtupa nje. Potelea pote, ameleta mateso. I pray anything that is making you to continue enjoying suffering, by the Spirit of God, receive grace to say no in Jesus' name.
Amen.
So Yona ametupa kule, amefika, Mungu akatuma samaki ikameza. Na ujeuri wa Yona ulikuwa wa kiwango cha juu, kwa sababu hata alipokuwa ndani ya tumbo yeye hakujali. Alikaa siku ya kwanza hatubu. Sijui una imagine hayo mazingira, mara yako upande huu, maini, uchafu wa samaki. Yaani hebu jaribu kuimagine hayo mazingira na juices na acids zinamchoma choma na kiburi hakimruhusu kutubu. Kuna watu wanapigwa na Bwana, wanakemewa, lakini ujeuri walio nao ni wa hali ya juu kama huu. Amekaa usiku na mchana, ana hataki kutubu. Amekaa siku ya pili, hataki kutubu. Siku ya tatu ndio akaona hapa, wacha ni humble down. Do not wait to suffer too much to turn.
Hata usiposema amen, najua hii dozi inaingia tu. I know. Usingojee kupoteza biashara yako ili utubu. Usingojee ufutwe kazi ili utubu. Biblia inasema siku ya tatu ndo akaomba akiwa kwenye tumbo, akasema Mungu nisamehe, nimekubali. Ndio samaki ikaambiwa sasa nenda umtapike mahali ambapo alitakiwa awe. Listen to me church. Kila mara unapotoka nje ya mapenzi ya Mungu utajikuta una mateso, una hasara ambayo inafuatana nawe. Ndio athari ya kwanza ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ni muhimu tufahamu kwamba in the center of God's will, hapo ndipo mambo yako yanashughulikiwa kwa namna ya kushangaza. Ukikubali kukaa katika mapenzi ya Mungu, utashangaa vile Mungu atakavyokushughulikia. Kwa mfano, ukiangalia Zaburi 105 mstari wa 37, Zaburi 107 na 5 mstari wa 37, Biblia inasema aliwatoa Misri wakiwa na fedha na dhahabu, na hakukuwa na mmoja aliyekuwa dhaifu katika makabila yao. None was feeble. Na aliwapatia fedha na dhahabu. As long as they fit in the will of God. Mungu alihakikisha uchumi wao uko vizuri. Alihakikisha masuala yao ya afya yameshughulikiwa. In the center of God's will. Utashangaa kusoma Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 29 and verse 5, ambapo Biblia inasema aliwaongoza miaka 40 jangwani, lakini mavazi yenu hayakuzeeka wala viatu vyenu havikuharibika. Can you imagine that? Eti Mungu alipowaongoza wakawa in the center of his will, mpaka mavazi yao hayakupoteza utukufu, hayakupoteza uzuri, viatu vyao vilishughulikiwa. That is what happens wakati unakubali kukaa katika mapenzi ya Bwana. Anakushughulikia kwa namna ukiambiwa uelezee umewezawezaje kufanya haya mambo, hautaweza kuelezea. Because when you're in the center of God's will, you become his concern. When you're in the center of God's will, you become his concern. Unapokuwa katika mapenzi ya Bwana, chochote ambacho kinamkuhusu kinamhusu, chochote ambacho kinakugusa kinamgusa. Mtu ambaye anapambana na wewe, inabidi Mungu anaingilia kati, kwa sababu upo katikati yao. Ukiangalia Isaya 48 mstari wa 21, unasikia Biblia inasema wala hawakupata kiu jangwani wakati aliwaongoza jangwani, kwa kuwa alisababisha maji yatoke kwenye mwamba. Ndiyo, alipasua mwamba, maji yakatokeza. Angalia, when you are in the will of God, impossibilities become possible. Unapokuwa katika mapenzi ya Mungu, mambo ambayo yanaonekana magumu, ambayo yanaonekana hayawezekani, Biblia inaonyesha Mungu anafanya yawezekane kwa sababu you are in the center of the will of God. Mara nyingi tunaona mambo hayawezekani because of this one thing. We are not in the center of the will of God. Kwa sababu tukiwa katikati ya mapenzi ya Mungu, wapendwa, hapo ndipo tunaanza kuona uwezekano, tunaona ease, tunaona msaada wa Mungu. And that is why I pray for every one of you. Kila kitu ambacho kinajaribu kukutoa nje ya mapenzi ya Mungu kiishe nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakustabilize katikati ya mapenzi ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Number 2, athari ya pili ambayo inafuata mtu ambaye amekwenda opposite, amekwenda kinyume na mapenzi ya Bwana, pain and self exertion, uchungu au maumivu na mambo ya kujichosha. Utakuta wakati umeenda nje ya mapenzi ya Bwana, unakuwa na machungu na uchungu na maumivu. Utakuwa unajichosha zaidi, unajichosha bila matokeo, unaingia gharama kubwa bila matokeo, kwa sababu uko nje ya mapenzi ya Mungu.
Mfano mzuri sana upo katika kitabu cha Hesabu 22 kuanzia mstari wa 25 hadi 27. Numbers 22 verse 25 to 27. Ukisoma habari pale utasikia wakati huu ni wakati Balaam. Balaam ni mchawi ambaye anaheshimika sana katika jumuiya ya wanasiasa. Huwa wanamlipa ili alaani, ili awawezeshe washinde kwenye chaguzi mbalimbali. Sasa Mfalme Balak ameona Waisraeli wamekuja, ameona wakiwa wengi, akaogopa. So akaamua kutuma kikundi cha watu wakiwa na zawadi za divination ama pesa, malipo ya ulanguzi ama Wakafika wakamlipa, wakamwambia mfalme ametutuma kwamba uje uwaroge hao wana wa Israeli, uwalaani ili nikienda vitani wasinishinde. Balaam akaenda kupiga tunguli twake na tuvituko twake tuote, alafu Mungu akajitokeza akamwambia Balaam, wala isikusumbue, hao watu nimewabariki, usiwalaani. Unajua Mungu anaongeaga na kila mtu, hata mwenye dhambi anaweza akasikia sauti ya Mungu. Mungu anapotaka kukemea mtu anajitokeza. Mimi ili niokoke, Mungu alisema na mimi kwa sauti kubwa kama hii, baada ya kupata ajali kubwa pale Salgaa nikiwa kijana mdogo, kwa narudi shule form 1, gari ka roll pale, nimepata pancha, kaingia huo mtaro, ikapaa juu, kazunguka mara kama mbili tatu, paa. Then nilipotulia tu nikasikia sauti kwa Kiswahili, je, umeona vile watu huwa wanakufa? Nikajibu, mimi sijafa. Nikawakanyaga watu waliokuwa wameumia, nikafungua kadirisha. Wakati ule kuna zile Toyota Hilux pickup ambazo watu walikuwa wanaangaliana hivi, na mimi nilikuwa hapo katikati nimeshika hiyo chuma. So tumezunguka zunguka hivyo. So kwa ajili mimi sikuachia chuma, sikugongwa sana kama wengine na sikuumizwa, isipokuwa nilipata kajeraha fulani hapa kakunikumbusha niwe na adabu na heshima. Haleluya. Nikawakanyaga, nikatoka. Sijui akili zilikuwa zimeenda wapi, nikaanza kurudi Nakuru kwa miguu. Nikaenda kama mita kama 200 hivi, ndo akili ikanijia kwamba nimepata ajali. Lakini ile sauti haikuwa kuondoka. Hiyo sauti nilikuwa ninakaa kidogo, unaona ninashtuka. Kwa sababu ile sauti ilikuwa na nguvu fulani, iliondoa kiburi changu chote. Na baada ya wiki mbili nikakubali kuokoka. So Mungu anaweza akaongea hata na wachawi. Anawapatia warning. Anawaambia usimroge huyu, huyu ni wangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haujafurahishwa na hicho kitu eh? Kwamba Mungu anaenda anaongea na maadui zako. Unakumbuka siku moja Laban aliapa akasema lazima atamuua Jacob. Mungu akajitokeza kwake kwenye ndoto. Anamwambia huyo achana naye. Huyo maombi aliomba na agano, maagano ambayo weka usidhubutu. Ndio Laban akaenda akajielezea akamwambia, yani ingekuwa nimekupangia wewe. Lakini usiku Mungu wako alikuja. I pray Mungu wako ajitokeze kwa nao wanaoshindana na wewe, anze kuwakemea mmoja baada ya wengine. Kama ni mchawi anajaribu kutaja jina lako, Mungu anajitokeza anamwambia tafuta mwingine. Haleluya. Kama analenga watoto wako, Mungu anajitokeza anamwambia tafuta watoto wengine. Hao watoto waliwekwa wakfu kanisani. Hao watoto huwa wanatolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Balaam amepewa maonyo mara 7, kwa sababu alipoongeleshwa na Mungu akafikiri kwamba hiyo madhabahu ama damu aliyomwaga haijatosha, akaweka madhabahu nyingine, akamwaga damu nyingine na nyingine na nyingine mara 7, na kila mara zote Mungu akamwambia usidhubutu, au nimeshawabariki. What a blessing to be defended by God. Hallelujah. May you begin to enjoy God's defense in the name of Jesus. Hatimaye Mungu akamwambia Balaam, okay, wewe bado unataka kwenda, nenda, lakini usidhubutu kuwalaani. Ameenda, ameenda, ghafla sasa hasira ya Mungu ikawaka. Biblia inasema hasira ya Mungu ilipowaka, kwenye huo mstari, kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 25, Biblia inasema wakati Mungu alikasirika pale, malaika wa Bwana akatumwa.
Malaika wa Bwana tu akatumwa aende akatetee wana wa Israeli. I pray for the ministry of angels to be activated for you in the name of Jesus. Na kuombea huduma ya malaika ianze kukutetea, ianze kukushughulikia kwa jina la Yesu Kristo. Malaika alijitokeza na punda akaona malaika. Balaam hakuona malaika. Kilichotokea ni kwamba yule punda alijirusha. Biblia inasema when the ass saw the angel of the Lord, she thrust herself unto the wall and crushed Balaam's foot against the wall. Nimekwambia unapokuwa nje ya mapenzi ya Mungu, maumivu ujiandae kuumia. The donkey crushed the foot of Balaam. As if that is not enough, ukiangalia huo mstari wa 27, Biblia inasema, and when the ass saw the angel of the Lord, she fell down under Balaam. Amemcrash mguu kwanza, mara ya pili anaamua kumlalia Balaam. When you are opposite ya mapenzi ya Mungu, mteule wa Bwana, nisikilize, maumivu yatakufuata. Ina maana hivi, zipo ajali ambazo watu wanapata kwa sababu wako nje ya mapenzi ya Mungu. Kuna ajali ambazo ni self-invited. Ajali inakuja kwa sababu umekuwa ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu. And I challenge us today turudi in the center of the will of God, kujiepusha na haya maumivu. Tujiepushe na haya maumivu. Mfano mwingine mzuri upo katika kitabu cha Matendo 14 mstari wa 19, Acts 14 verse 19 and 20. Mahali pale utasikia habari za huyu mtume Paulo. Paulo alikuwa ametiwa wakfu rasmi kwa ajili ya kuhudumia Wayunani, lakini yeye kama Myahudi alikuwa anaona Wayunani wanaokoka, wanapokea miujiza, Mungu anawasaidia. Akiona zile shuhuda, anatamani Wayahudi wao pia wangeweza kuokoka. Kwa hivyo mara kwa mara alikuwa anaandaa mission za kwenda kuwafikia Wayahudi. Sasa katika hii sura amerudi kwao, lakini alipoenda kwao, Biblia inasema kwamba Wayahudi kutoka mji wa Antiokia na Ikonia wakawashawishi watu na watu wakawashawishika, wakachukua mawe, wakamchukua yule mtume wakamtandika kwa mawe kweli kweli. Kwa hivyo urushaji mawe haukuanza na Wajaluo, walikuwepo hawa watu, walimpiga mawe kweli kweli. Biblia, ukisoma Biblia inasema wakamwacha nusu afe, half dead. Walimwacha wakiassume amekufa, na alibaki pale hadi disciples wakaja wakamzingira, wakashika mikono, wakaomba, e Bwana, mtume hajamaliza kazi, ni vile ametoka nje ya mapenzi yako, Bwana mrehemu, nini nini. Ndugu akafufuka tena. Alipofufuka akarudi mahali pake, lakini muda sio mrefu akarudi tena. Aliporudi tena akatandikwa viboko. Jumla ya viboko ambavyo alipigwa 39. Every time anatoka nje ya mapenzi ya Bwana, mara wanamfunga, mara wanamtandika, mara wanamuibia vitu zake akienda kwa Wayahudi. Lakini akienda kwa Wayunani, ukiangalia huo mstari wa 11 sura ya 14 ya kitabu cha Matendo, unasikia kwamba pale wanasema miungu imekuja kati ya wanadamu, yani wanamcelebrate, wanamworship. Ukisoma hiyo habari utasikia mpaka wakachukua mafahali wanataka wachinje, waabudu. Every time you are outside the will of God, you will suffer pain. You will suffer pain. Jasho lako halitakusaidia hata kidogo. Jasho lako na bidii yako itageuzwa kuwa bure. Miaka yako ambayo unawekeza kufanya mambo outside the will of God, yote itakuwa considered as a waste. That is why, wapendwa, ni vizuri kuwa considerate. Tuulize Mungu, Am I in the center of your will? Oh God, help me. Ni vizuri ukae mara kwa mara unatafuta kukaa in the center of the will of God. Athari ya tatu, kumbuka tunaangalia madhara ya kuwa nje ya mapenzi ya Bwana. Tumesema madhara ya kwanza ni hasara ya rasilimali. Number 2, maumivu na kujichosha bila matokeo. Number 3, unusual delay. Unusual delay. Ukawishaji, utakawia. Utakawia. Ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu, utakuwa overtaken, utapitwa na wengine, utakuwa tu unawashabikia wengine. Ulionekana kana kwamba wewe ndio uko mbele, lakini watakuwa wanakupita wote, wanakuacha kwa sababu uko outside the will of God. Unakuwa na unusual delay. Mfano mzuri sana ni mfano wa Caleb. Caleb alikuwa ni mmoja wa watu wawili ambao ndo walibaki waliokuwa wametoka Misri. Wengine wote walifia jangwani isipokuwa Caleb na Joshua. Can you imagine? They were like icons. Walikuwa landmarks. Wao tu, kwa sababu wengine wote walikuwa ni watoto waliozaliwa jangwani kuanzia miaka 20 kurudi chini. Sasa hao hiyo Joshua na Caleb walikuwa ndo mababu, wana mandevu yao na wana a lot of stories ya kuambia hawa watoto venye walikuwa wanateswa Misri, venye Musa alikuja akiguguma halafu akafanya miujiza, ndio walikuwa wanaelezea. Sasa bahati mbaya kwa Caleb, Musa alipokufa, kuna kitu Mungu alisema na Joshua na Caleb hakuitake serious. Mungu alimwambia Joshua kwamba wewe ndiwe utakayewarithisha hawa watu ahadi niliyowaahidi mababu zao. Kwa sijui ni kwa ajili ya familiarity, mazoea, walizoeana mno kwa sababu they were buddies, walikuwa na mambo mengi ya kushare. Kwa sababu sasa umeona umri wa Caleb na Joshua ni kana kwamba wako sawa sawa, kati yao kuna a huge gap. The oldest after them ako 20 years. Kwa hivyo unaweza ukaimagine venye walikuwa familia, alikuwa familia. He paid no attention to the grace and the calling upon Joshua. Hakujua kwamba Mungu akimuita mtu, level za huyo mtu zinabadilika. That is how God works. Caleb hakujua. And he did that for 40 years. Miaka 40. Akaendelea kuwa familia. Anaona watu wengine wamepewa miliki zao, wamepokea ahadi zao, lakini yeye alikuwa hajui kwamba ili upokee cha kwako lazima upitie kwa Joshua. Wamekaa naye until he became 85 years old. Ndio na kitabu cha Yoshua sura 14 mstari huo wa 12 na 13 ndio sasa hapo actually ukianza pale juu mstari wa 8 ndio unasikia Caleb amekuja, amejileta rasmi. This time sio ile ya mchezo, sio ya kuleta story za vile walikuwa wameenda kukwea nchi. Sasa amekuja, amejinyenyekea, amegundua kwamba huyu mtu ndiye ana funguo za kusababisha vision yake itimie. So amekuja anasema, mimi nimekuja ni Caleb, na unajua mtumishi wa Bwana Musa, tulipokuwa na wewe, unakumbuka vile Mungu alisema, unakumbuka vile mtumishi wa Bwana alisema, na sasa miaka 40 imepita, nimefikisha miaka 85, mi bado sijapokea, wengine wameshapokea. Sasa hii kitu nataka unisaidie. Ndio sasa ukisoma huo mstari wa 13 unasikia kwamba Joshua akambariki. Joshua yule ambao walikuwa at par physical, kumbe ndiye alikuwa amebeba baraka. Na kwa mujibu wa Ibrania 7 mstari wa 7, ili ubarikiwe you must accept your less. Ili baraka zitiririke, ni kama mto, hauwezi ukapanda kwa mlima. Lazima wewe ujione wewe ni mdogo. Biblia inasema pasipo ubishi mdogo hubarikiwa na aliye mkuu. Caleb akakubali kuwa mdogo. Ndio Biblia inasema Joshua Akambariki. Now, angalia, familia ya Caleb imecheleweshwa na yeye kukaa nje ya mapenzi ya Mungu kuhusiana na namna tunavyotakiwa tukae na watumishi wa Bwana. Mnafahamu Yeremia 3:15 inasema, Mungu anasema nitawapatia wachungaji watakaowafundisheni, watakaowapatia understanding and knowledge. Watawapatia maarifa, watawapatia ufahamu. Maanake wachungaji wanatolewa ama watumishi wa Mungu wanatolewa kwenu kama zawadi. Zawadi usioipokea haiwezi kukusaidia. Na hivyo ndivyo Caleb alivyokaa. Hakumpokea Joshua kama mtumishi wa Mungu. Kwa sababu hiyo kilichokuwa cha kwake kikacheleweshwa. Ni wangapi wetu wamo makanisani, wachungaji wanaopokea kama washirika, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako, hujamchukua kama mtu aliye juu. Unamchukua kama mtu wa kawaida, unamchukua kama mtu hajasoma kama wewe, unamchukua kama mtu ambaye ana shida shida na kadhalika, hadi utakapofika mahali ujue kwamba yeye ako juu na wewe uko chini, kilicho ndani yake hakiwezi kikatiririka kikufikie. Hebu niwaambie wapendwa, watu wengi sio kwamba Mungu hawezi akawainua, ni kwamba wameignore, wamepuuza utaratibu ambao Mungu ameweka wa kuhusu jinsi ya watu wanavyotakiwa kuendelea. Are you understanding what I'm saying? I'm telling you the truth. Mungu anatamani kwamba wote tuelewe namna ya kukaa na watumishi wa Mungu. Niliwafundisha moja ya somo, niliwafundisha kwamba mapenzi ya Mungu ni conditional. Hapo nikawaambia kwamba kuna mambo matatu ambayo huwa yanategemea sana mapenzi ya Mungu yatoke, yatimie kwako. Na moja ya hivyo vitu ni mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana lazima ujue.